Leo kwenye uzinduzi wa Too Much Money hapa maeneo ya Sinza kwa Lemi, kwa mara ya kwanza tunaye CEO mwenyewe kutoka Vunja Bei, lakini pia Too Much Money, au sio bro? Inakuwaje?
Full kabisa.
Hongera sana kwa hatua kubwa nyingine ambayo pia leo umeongeza duka lingine Too Much Money. Tuambie, so safari nzima mpaka leo tumekamilisha mzigo huu na vitu kama hivyo.
Sasa utaki kusema ongera umeongeza, sema ongera mmeongeza. Tuko wengi Too Much Money, sio mimi peke yangu. It's not my own efforts. It's our own efforts. Yeah.
Natamani tutofautishe kati ya Vunja Bei na Too Much Money.
Yes.
Tunatofautishaje hapa?
Yeah. Unaona, ukiongelea Vunja Bei, founder ni mimi peke yangu. Nitoe differences kati ya Too Much Money na Vunja Bei. Vunja Bei founder ni mimi mwenyewe. Mimi ndo Vunja Bei, mimi ndo Fred. Kwa hiyo unaposema Vunja Bei, ukiona maduka yako kwa 40, 50, 100, mimi ndo Vunja Bei. Sawa. Lakini kama Vunja Bei Group ndio maana tunakuwa tuko kama team, ni kampuni, ndio maana tunafanya biashara pamoja. Lakini Too Much Money founders tuko zaidi ya mmoja, tuko watatu. Lakini kuna Too Much Money Limited, afu kuna Too Much Money Family. Too Much Money Limited ni kwamba ni mimi Frank na Mchina ambaye ni mshikaji wetu, tulikutana before tukaanzisha Too Much Money, founders tuko watatu. Kwa hiyo Too Much Money Foundation ama Too Much Money Family tuko wengi sana. Yeah.
Natamani kujua kwamba unatengeneza brand juu ya brand. Kwenye upande wa competition unajiandaje? Kwa sababu tunafahamu WHOZU ana duka lake la nguo, pia Tunda duka lake la nguo, kuna Vunja Bei pia, lakini kuna Too Much Money. Kwenye upande wa competition iko vipi hapa?
Unajua kitu kimoja unatakiwa ku understand ni kwamba bahari ikiwa kubwa sana kunakuwa kuna samaki wa aina nyingi sana. Si ndio? Kuna shark, kuna samaki wadogo wadogo, wale wadogo wadogo sana, kuna wale samaki wanakula samaki wenzao. Mimi ndo samaki mkubwa kwenye hii game. Kwa hiyo mimi natakiwa nile samaki wengine. Ila nilichokifanya, kwa sababu mimi ndo samaki mkubwa, afu I've been trusted, kwa hiyo siwezi kula samaki wadogo. Nimeamua niwaache samaki wadogo wawe samaki wakubwa. Afu akishakuwa wakubwa ndo ni fight nao. That's the thing. Kwa hiyo hakuna competition kati ya mimi, WHOZU na Tunda. Tunda anafanya biashara ya chambu, mitumba ile ambayo ya grade ya juu. WHOZU anafanya biashara kama ninavyofanya mimi, lakini biashara yake yeye ni ya tofauti kidogo na mimi. Kuna ngozi za chambu sana anauza ambayo mimi sifanyi. Lakini WHOZU na biashara Too Much Money zinafanana kidogo. Si Vunja Bei tunauza nguo za kila mtu. Ukiingia mzee, kijana, mtoto, si nani, tuna nguo zote. Sasa kwa hiyo hakuna competition kati ya mimi na WHOZU, kati ya mimi na Tunda au mimi na nani, no. Kwa sababu wao walijitofautisha sana na Vunja Bei. Ila WHOZU anafanana na Too Much Money. Kwa hiyo kuna competition kati ya WHOZU na Too Much Money. Sasa WHOZU, kama umeona duka la WHOZU limefungwa kwa sababu ile sehemu ambayo alikuwa anafanya biashara ilisimamishwa kwa ajili ya maboresho. Kwa hiyo ikirudishwa WHOZU atarudi. Sasa WHOZU akirudi, nimeongea naye hata sasa hizi, nimemwambia unatakiwa ubadilike, utafute soko lako la peke yako. WHOZU before alikuwa ame strategize kuwavalisha wasanii wenzie. Kwa hiyo nikamwambia it's okay, ni soko lako. Kwa muache. Yeah.
Okay, sawa. Stori ambazo ziko mjini ni kwamba duka la WHOZU lililokuwa pale Sinza kwa Lemi ndio hili duka ambalo linaitwa Too Much Money. Tunaiweka vipi clear hizi stori zinazozungumzwa?
No, it's quite different kwa sababu duka la Too Much Money sio duka la mtu mmoja. Duka la Too Much Money sio la kwangu. Duka la Too Much Money sio la Frank Knows, sio la WHOZU. Duka la Too Much Money ni duka ambalo linaenda kusimamia nguo ambayo tunaita kwa Kiingereza tunaita clothing line. Tumetengeneza clothing line ya Too Much Money. Kuna nguo ambazo zinaenda Too Much Money. Kama uliona tulitest soko kwa kofia. Tulishusha kofia zinaitwa Too Much Money, zilikuwa zinaitwa TMM. Tulisha pesa nyingi za karibu 5,000. Tumeuza zote na biashara imeenda vizuri sana. Kwa hiyo sasa hizi tunashusha jeans za Too Much Money, kofia za Too Much Money, nguo za Too Much Money. Tunashusha nguo zingine zote za kila staili, wanawake kwa wanaume. Kwa hiyo huwezi kusema biashara ya WHOZU imekuja kwa biashara ya Too Much Money, no. Ile biashara ya WHOZU sio clothing line. Ile biashara ya WHOZU ni biashara kama ya Vunja Bei, yani biashara ambayo unauza brands za watu lakini unauza kwa watu wengi. Sasa biashara ya Too Much Money ni 70% ni nguo ambazo zinaitwa Too Much Money, ni clothing line, ni nguo za Too Much Money. Unajua ukienda nchi za wenzetu unakutana na duka linaitwa Adidas. Ukiingia pale unakuta Adidas tu. Huwezi kuingia Adidas ukakuta nguo za Fila. Huwezi ukaenda Fila ukakuta nguo zinaitwa labda Dior. Huwezi kwenda duka la Dior ukakuta nguo zinaitwa Daman Dada. No. Sasa kwa Tanzania unaweza ukaingia duka limeandikwa labda Vunja Bei, humo ndani unakutana na Adidas, si maduka yetu mara nyingi ni tunaita ni brands shops, kwamba tuna brands nyingi, lakini Too Much Money ni duka ambalo tume target kuuza nguo za brands tu. Kwa hiyo kama tutaingia mkataba na Dazan, tutauza nguo za Born to Shine. Kama tutaingia mkataba na Jux, manake hapa tutauza nguo za African Boy. Kama tutaingia mkataba labda na members familia ya Too Much Money, tutakubaliana kwamba hii Too Much Money store basi ndio iuze nguo zetu za Too Much Money store ambayo tumefanya. Kwa hiyo sisi nguo za Too Much Money store nguo zetu zinaitwa Too Much Money. Hii ni Too Much Money store, ni duka la Too Much Money. Tutauza nguo za Too Much Money. Kwa hiyo kama tutaamua kuuza brand ya mtu yoyote, Adamu Mchovu ana brand. Kuna watu wawili watatu washanifuata, Lil Ommy ana brand. Kwa hiyo sisi tunataka wale vijana wenzetu ambao wametengeneza brands, wanataka kuuza nguo zao, kuzitangaza. Kwa sababu unakuta wana platform moja. Labda mtu kama Lil Ommy, yeye ana akaunti yake, ana watu wawili watatu wanafahamiana nao, ana mastaa wawili watatu, lakini hawezi kuwa na platforms ambazo sisi tunazo. Sisi tuna mikataba na media mbalimbali. Kwa hiyo tukichukua nguo ya Lil Ommy tukaingiza sokoni kwetu, kwamba ni nguo ya Lil Ommy, lakini tukaiingiza sokoni, tutaiuza nchi nzima, kwa sababu sisi tayari tuna distribution network kubwa. Tuna maduka ya Frank Knows, tuna maduka ya Vunja Bei, tuna maduka ya mtu anaitwa Davis Sportwear, kuna mtu anaitwa G Modo, kuna mtu anaitwa Rich Mitindo, kuna mtu wote wana maduka nchi hii. Kwa hiyo sisi tunawasaidia kufanya distribution. Hii itawasupport wao kuongeza sales.
Vunja Bei za mjini, maneno ya waja bana tulizokutana nazo mjini kuhusiana na mdogo wetu Whozu. Ni moja kati ya watu ambao na sasa zitokea misunderstanding hapa katikati kati yako wewe na Whozu. Ikasadikiwa kwamba Whozu anataka kujitoa Too Much Money. Hii ikoje? Maana tumezisikia za mjini hizi.
Whozu hawezi kutoka Too Much Money. Unajua kwa nini? Kwa sababu sisi ni founders wa Too Much. Mimi Frank na yule Mchina. Sisi ni founders wa Too Much Money by documents. Lakini founders wa Too Much Money in reality ni mimi, Frank na Whozu. Umeelewa? Kwa hiyo Whozu kutoka Too Much Money ataondoka wakati ile dream yetu tuliokuwa tumekaa tukaifikiria tukamleta Whozu tukaongea naye inakuwa haijakamilika. Unajua hata ukisoma Biblia vitu vingi ukivisoma huwa wanasema kwamba kuna maandiko hayajakamilika. Maandiko ya Too Much Money bado hayajakamilika. Whozu hawezi kuondoka Too Much Money wakati yale maandiko ambayo sisi tunajua hayajakamilika. That's the point. Whozu yupo, atakuwepo sana.
Okay, last time wakati tunafungua duka la Kinondoni la Tunda tulikuwepo pale na tulimsupport vizuri sana Tunda, lakini pia leo hapa hayupo. Lakini pia stori za mjini tena hapa hapa katikati tumesikia Whozu na Tunda wameachana na wana miezi kama miwili sasa hivi.
No, swala unajua Whozu na Tunda kuachana. Siku wakiachana inabidi tuwape muda. Kwa sababu gani? Mimi najua Whozu na Tunda washaachana zaidi ya mara 40. Nakwambia. No, sio content. No. Ndo swali. Washaachana zaidi ya mara 40. Unasikia? Mimi kesi za Whozu na Tunda nishasikiza nyingi. Wanagombanaga hata kachumbari. Kwamba mbona kachumbari hii ulimpa zaidi mgeni kuliko mimi baby. Unapigiwa simu. Kwa hiyo mimi wale huwaga najua haya ni mambo ya mapenzi. Sasa Whozu na Tunda mimi sijawahi kukubali kwamba wamegombana kwa sababu gani? Na vile mimi na Frank Knows tulikubaliana Whozu na Tunda watagombana zikifika siku 90. Tukatengeneza na polisi. Ugomvi ukifika siku yaani ugomvi ukifika siku 90, huu ndio ugomvi. Whozu na Tunda hawajawahi kugombana zaidi ya siku 20. Wanagombana kweli. Hata saizi wamegombana. Nadhani wana kama wiki hivi wamegombana. Na Whozu kahama kwa Tunda, saizi anakaa kwangu.
Ah, okay.
Anakaa kwangu kama siku ya 7 ya 8 hivi. Lakini usiku kama siku ya pili leo usiku Whozu anachati kinoma na ana uhakika anachati na Tunda. Kwa hiyo Whozu ama hizi siku 10.
Lakini nasikia Tunda anamtesa sana Whozu kimapenzi.
Na hajawahi. Sawa. Hajawahi. Tunda anampenda sana Whozu. Unajua nikwambie kitu kimoja.
Watu wana ile notion kwamba Tunda ni mdangaji, muhuni, nini, anapenda mastarehe, anakaa mahotelini. Sikia nikwambie, Whozu na Tunda wana miaka 2 kwenye mahusiano. Tunda hajawahi kulala nje ya nyumbani. Huu ni mwaka wa pili. Chukua siku 365 na robo zidisha mara mbili. Sawa, ni 700 na kitu, juage hesabu. Ni 700 na point kwenda 800 kasoro. Sasa kwa muda ambao Tunda hajawahi kulala nyumbani. Hajawahi kulala nje ya nyumbani. Ila Whozu huwaga kana hizo kesi, akajalala nyumbani nini, kanatetea studio na vitu kama hivyo. Kwa ana issue yoyote. Angekuwa basi alali nyumbani au chochote. Lakini Tunda yuko nyumbani. Hata sasa tunavyoongea Tunda yuko nyumbani, Whozu yuko hapa.
Kuna watu waka connect dot kwamba huenda ulifanya investment kwa Tunda, huenda unakwenda kuinvest kwa Hamisa kwenye upande wa duka, lakini pia Hamisa alisema mwaka huu ibidi aolewe, lakini kuna swala la corona, so watu wana connect dot, huenda Vunja Bei anahusika kwenye hiyo kuinvest kwa Hamisa.
Kuinvest kwa Hamisa hapana. Unajua Hamisa mimi huwa ni mshikaji wangu. Alafu Hamisa ndo msichana ambaye mimi ninafikirika kwamba na date naye. Mpaka yeye mwenyewe anasemaga. Mara nyingi zaidi ya mambo matatu ananiuliza kwa nini watu wanafikiri mimi na wewe tuna date? Sasa mimi huwa nawaambia watu wanapenda labda mimi na wewe tu date. Kwa hiyo cha kufanya tu watu tunawafurahisha. Ndio maana mimi sometimes na comment kwenye post za Hamisa na Hamisa na comment kwangu na nini. Sisi tunajua kuna wale watu wanaopenda mimi na Hamisa kama tuwe pamoja. Kwa hiyo inakuja muda tunawafurahisha. Lakini kiukweli ni kwamba Hamisa is my friend na mimi ni rafiki yake, tunaelewana na kuna tulikuwa tunataka tufanye biashara pamoja. So tunaelewana na mimi tutafanya biashara pamoja. Kama tutafanya biashara pamoja na watu wote wanaotupenda sisi kama marafiki, basi watupokee. Lakini mambo ya mapenzi sijui. Mimi sijui mahusiano ya Hamisa kama na mahusiano hawana, na Hamisa hajui kama mimi na mahusiano au sina, lakini she is my friend.